Ubunge wa viti maalumu ulianzishwa ikiwa ni moja ya njia ya kuwajengea wanawake msingi wa kuweza kugombea ubunge wa majimbo. Lakini kipindi unaanzishwa hakukuwa na ukomo, mbunge wa viti maalumu anapaswa awe bungeni kwa kipindi cha muda gani, jambo ambalo limesababisha Anne Makinda kudai kwamba ni vyema kungekuwa na sera ambayo inasaidia kuonyesha ukomo wa mbunge wa viti maalumu. Kufuatia hilo, tumezungumza tu na baadhi ya wanasiasa kutoka vyama mbalimbali ili kutoa maoni yao juu ya uwepo wa ukomo wa viti maalumu.
Mwanzoni mwa wiki hii, ikiwa ni mwelekeo wa siku ya wanawake duniani tarehe 8 Machi mwaka huu, kumekuwepo na shughuli mbalimbali ikiwemo mikutano na makongamano yanayohusu wanawake. Miongoni mwa shughuli hizo ni pamoja na mkutano uliofanyika jijini Dar es Salaam uliohudhuriwa na Spika mstaafu Anne Makinda, ambaye pamoja na mambo mengine alisisitiza kuweka mkakati wa ukomo wa uongozi wa nafasi ya ubunge wa viti maalumu kwa wanawake ili kutoa nafasi kwa vijana wanawake wengi zaidi kupita katika nafasi hiyo ili kujengewa uwezo wa uongozi kabla ya kugombea majimboni. Ushauri huu umepokelewa na hisia tofauti kutoka kwa vyama vya siasa, baadhi ya wabunge na wadau wengine wa siasa.
Kwa kuwa hawa pia ni wabunge halali, tofauti tu ni kwamba hawezi kuteuliwa kuwa waziri mkuu kwa sababu hajachaguliwa na wananchi, lakini ni mbunge halali. Na kwa sababu ni mbunge halali na amechaguliwa na wakina mama wale, basi siku wana mama wale watakapomwacha, siku hiyo ndio utakuwa ukomo wake.
Hatuwezi kuwa tunakuteua wewe tu kuwa mbunge viti maalum vipindi vitatu, vipindi vinne. Tunahitaji hata tukikuteua ukiwa mbunge wa viti maalum, basi utumie ule ubunge wako wa viti maalum kujijenga ili uweze kushinda kwenye ubunge wa jimbo.
Hivyo baada ya kujadili labda hawa wa viti maalum wamekaa muda huu, basi warudi kwenye majimbo au wamefanya nini, sisi lengo letu kubwa tulenge kwenye kupata asilimia 50 kwa 50.
Kama tunataka kuzungumza ukomo, ningeshauri kwamba tuzungumze ukomo wa pande zote mbili na tusiwabague wanawake kwa sababu tu wao ndio wana viti maalum, basi tuendelee kuendelea kuwabana kwamba tuwawekee ukomo wao, badala ya kuangalia pia kuna watu wanakaa kwenye majimbo miaka 35, miaka 40 na wapo.
Pia tumepata nafasi ya kuzungumza na baadhi tu ya wabunge ambao waliwahi kuwa wabunge wa viti maalumu.
Kwenye viti maalum hivi, mwanamke unavyokuwa viti maalum nafasi ya kwanza, ukapata nafasi ya pili, embu pambana kwenye nafasi yangu, nisije pambana niingie kwenye jimbo, ningetamani ningepambana hata nipate viti maalum, lakini nafasi ambayo ilikuwa niwe mimi ameingia mwingine. Kwa hiyo nimesaidia kuongeza wanawake wengine bungeni.
Tukiweka ukomo, manake bado tunaendelea kuwanyanyapaa wanawake kwamba wabunge wa majimbo hawana ukomo. Kama ni hivyo basi hata ubunge wa majimbo uwepo na ukomo, kwa sababu wengine wanakaa muda mrefu sana.
Viti maalum ni msingi, na kila baada ya miaka kadhaa watakuwa wanaongezeka wabunge wengine wa viti maalum. Kwa hiyo kwa mawazo ya kawaida lazima wale waliopata experience waondoke waende kwenye majimbo. Sasa experience mtu anaweza akapata ndani ya miaka 5, experience mtu anaweza akapata ndani ya miaka 3, lakini naona kuna logic kama sisi wanawake aidha kupitia vyama vyetu vya siasa tukasema mtu anaweza akakaa miaka 10, miaka 10 atakuwa amejitosheleza vya kutosha.
Mimi swala la ukomo mimi nafikiri ni vizuri likawepo ili tusionekane kama ni wachoyo tumeng'ang'ania sehemu alafu hatutaki wengine waingie. Maana hilo ndio lilikuwa lengo, tupate wengi zaidi. Sasa kama ni wale wale wanaendelea kuwa viti maalum, wengine wataingia wapi? Wataingilia wapi? Na sio rahisi mtu ambaye hajawahi kuwa kiongozi kuingia kwenye jimbo moja kwa moja.
Nao wachambuzi wa masuala ya kisiasa wametoa neno kwa kusema kuwa huu ni wakati mwafaka wa kuangalia suala la ukomo wa viti maalumu.
Wanawake wangekuwa wanapewa fursa, wanakaa kwenye viti maalum labda kwa mara mbili. Baada ya hapo wanazungusha, wanaroteti, wanaingia tena wapya, inajenga uwezo hivyo hivyo kuliko kuwa ya kudumu kwa wanawake wachache.
Hiyo sera ili iweze kufanya kazi, nafikiri inabidi research kidogo ifanyike.
Mkataba wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC unataka wanawake wawe na nafasi sawa na wanaume katika uwakilisho pamoja na kufanya maamuzi katika masuala ya siasa, sekta binafsi na umma. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.